Hello?
Hello, Alikiba.
Mama.
Mambo fresh, ukoje?
Safi, niambie.
Ah, niko poa sana, uko live ndani ya Radio Maisha. Wa Kenya wengi wanakusikiliza, nchi nzima inakusikiliza hivi sasa, Alikiba.
Yes.
Kuna watu wanasema Mwende huyu amechukua jamaa tu hapa boda. Hebu wadhihirishie kwamba wewe ndo Alikiba basi. Wapigie kikila.
Ona umenipata, imekwisha, haina utata wa kubisha, uje tukwe mapipa, tule bata delisha, haina majoto, haina.
Kweli.
Umesikia so hot.
Aha. Wameshajua, wamejua. Vipi lakini Kiba? Stories za corona vipi? Naona wenzetu mshafunguliwa huko Tanzania.
Huku lockdown imeachwa kabisa muda mrefu sana, na watu wanafanya mambo yao kama kawaida, lakini still wanakuwa waangalifu.
Ehe.
Tunajiprotect sisi wenyewe kwa sababu ili watu wasije wakajisahau. Unajua, lazima tuwe makini, lakini mambo yote yanaenda vizuri.
Okay. Sasa hivi ni story nzima ya kupromote kazi mpya ya So Hot ambayo imekuja haraka sana, tuja kuzoea hivi Alikiba. Hii ni kutokana na nini?
Hizo ni moja ya targets ambazo nimeweka katika mwaka huu 2020. Though corona ili interrupt, lakini I was supposed to release the song before even the corona. Lakini sasa hivi nimeona nifanye hivyo kama mashabiki walivyokuwa wanataka. Hizo ndo target zangu sasa hivi, itakuwa ni baada ya 2 months, 2 or 3 months, lakini sikukaa kwa muda mrefu.
Si ati ni pressure. Wajua watu wengine wanasema Alikiba ame succumb to pressure.
Yes.
Huyu jamaa watu wamempa pressure mpaka kimeeleweka sasa.
Hamna, kawaida sana.
Kwa hivyo hauja
Imekuwa ni kawaida.
kazi yako ile uliofanya na Hamisa ilikuwa gumzo mtaani. Watu wa Kenya wakasema huyu ana get back to Diamond, ndio maana amemtumia ule demu Hamisa Mobeto. Hii ina ukweli kiasi gani ama ina uongo kiasi gani?
Ina uongo 100%, haina ukweli wowote. Ukweli ni 0% kwa sababu Hamisa she's an influencer na vile vile ni msanii, so she wanted to do it. Na mimi nikamwambia haina shida. Baada ya hapo mimi I was not even aware kama nitaka kufanya na Hamisa. Sababu imetokea tu, wamenisurprise kwamba wamemwandaa Hamisa because she was ready for that, na tukaenda tukafanya naye.
Now speaking of kina dada katika maisha yako, mara ya mwisho tulikuwa tu umepiga story, nafikiri ni interview ya kule TZ, ulikuwa umesema kwamba mkeo karudi Mombasa. Sasa hivi asharudi da ama bado yuko kule kule Mombasani?
She's working Mombasa.
Oh, yuko kazini. So si kuachana ati oh.
No, I won't talk about those things. That's my personal stuff.
Aya, sawa sawa, hamna issue. Haya, kuna wasanii wako hawa kina Chidi, akina letaje huyu mwingine wamekuja wakakutoka juzi juzi, watu wakawa wanasema Alikiba bana na do ati ndio watu wanamtoka, lakini nikaona umewapa baraka nyingi hawa wasanii. Kwa sababu gani?
Kwa sababu walikuwa, unajua kwangu pale ni kama chuo, it's like a college, unajifunza ukishahitimu, ukishamaliza mafunzo yako unaweza ukaenda kufanya sehemu nyingine kazi. Hiyo ndio kitu ambacho niliwaambia watu, kwa sababu I'm not regret chochote, kwa sababu nahisi kama vijana wako sawa na wameenda kufanya kazi sehemu nyingine, walikuwa wanataka kufanya kazi wao wenyewe, ndio nikawaruhusu waweze kwenda.
Na hatujakuona ukimchukua mdada ama msichana katika training hii ya pale Kings Music. Hii iko in the process ama wewe una deal na boy child tu?
Na inawezekana maybe ikitokea nitafanya in the future, bado mpaka sasa hivi haijatokea, lakini sio kwamba na deal tu na wanaume, kwa sababu wanawake mara nyingi wanakuwa wanajificha sana, mpaka uweze kumpata mwanamke anaweza kufanya hizo shughuli zetu ni wachache sana. Yeah.
Kwani huwa unatafuta nini hasa wakati unaposaini? Maana hata kuna Wakenya sasa hivi wanaimba vizuri tu, mavijana barobaro wanasema haya, hata mimi ningependa kuchukuliwa kwa Kings Music. What exactly huwa unatafuta Alikiba?
Automatically tu ikitokea kwamba mtu amepata opportunity nikamuona kwamba ana talent kubwa, that's it. Hiyo tu ndo nataka, lakini hakuna kitu ambacho I'm searching for kwa ajili ya kumuingiza katika Kings, hapana. Lakini ukweli ni kwamba akiwa ana full package ya uandishi, uimbaji, performance, sauti, creativity, hizo ndo zinazotakiwa hizo.
Ah. Angalia hapa kwetu Kenya na kufananisha wewe Alikiba na mtu anaitwa Redsan. Unamjua sio?
Nani?
Redsan.
Yeah, Redsan namjua.
Redsan unamjua. So Redsan ana tabia moja ambayo wewe uko nayo. Redsan ni mtu wa dini, lakini anaangusha, anapromosha vitu vikali vikali vya dancehall ambayo ni vinafanya watu wanacheza sana. Nilikuwa nakutazama katika mojawapo ya interviews ambazo umefanya kwa He's So Hot, na ukawa unasema ya kwa sababu watu tunakujua ni mtu wa dini sana.
Yeah.
Nikakuona ukisema kwamba ulikuwa unawatolea watu baada ya mfungo wa Ramadhani ngoma ya So Hot ili wajivinjari. Hivi huoni kama wewe utawapeleka wenzako motoni bwana? Utatupeleka motoni wewe Alikiba wewe.
Hapana, nimesema nimetoa
Aha.
ya hii watu quarantine, so unaweza wakajienjoy na nyimbo So Hot kutoa ile stress na nini, lakini sio kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. This is my job. I nimestop kufanya mziki kwa mwezi wa Ramadhani kwa sababu tumeweza kufunga.
Hello? Hello?
Nakwambia nilikuwa nimestop tu mwezi wa Ramadhani ili niweze kufunga, lakini hakuna kitu kingine.
Wewe una party, wewe una party. Unakwenda nje kutoka, unajivinjari, ama huwa ni show tu ndio unatokaga ukaenda kujivinjari?
Nikiwa kwenye show tu ndo nakwenda, lakini mimi sio mtu wa kutoka.
Hautokagi?
Sitoki kabisa.
Sasa stara yako gani Alikiba jamani?
Mimi na party indoor.
Indoors.
Indoors. Inside the house.
Ebu unajua sasa hivi tuko corona hapa Kenya. Sio bado, si bado wenzako tumefungiwa. Hebu tupatie vitu gani ambavyo ufanya pale nyumbani tuone kama hapa DJ Young hapa DJ wangu anaweza borrow a thing or two. Pale home kujivinjari kwako ni kama nini?
Listening to the music pia na produce music vile vile. Na vile vile taweza kuangalia movies, I can play game. Naweza kwenda kucheza mpira.
Awe nawe.
Hivyo ni vitu kama hivyo nafanya.
Awe nawe Alikiba bana. Yaani nini hiyo drink drink namna this Young tuko alikuwa na mzinga hapa, alikuwa anataka tukutumanie na ninio na hapa hivi na manga.
Yeah. Hizo mambo sifanyi sio.
Yaani ako na mzinga hapa, mzingare mmoja mzito sana.
Yeah, hapana, mimi sipigi mambo ya mzingare.
Anasema kuna ingine inaitwa Chen Cheng, mali safi hapa. Hiyo pia hapana.
Hapana, yeah.
Ushaijaribu lakini kunywa ama labda kuchen chain, ushaijaribu?
No, hapana, sijawahi.
Walai tena.
Kweli.
Ai, jamani, mtoto wa mbinguni huyu. So si interview ambayo live and direct unaingia kwa baba. Live and direct.
Yeah.
Angalia, ni lini huyu kijana huyu nani, Rayvanny juzi Jumapili ameonyeshwa kupendezwa sana na ngoma yako Idodo hii, na wewe vile vile ukarudisha love. Nimeona umemtaja kama kijana ambaye unamzungumza.
Yes.
Kwani umekuwa ukimfuatilia kwa muda gani huyu Rayvanny?
Nani nyimbo yake alivyotoa ile nyimbo ilinifurahisha sana, nikaimba na mimi. Na niliimba muda mrefu sana alafu. Unajua unapokuwa mwanamuziki lazima upende na msanii na wasanii wengine muziki yao.
True.
Mimi nimekuwa nikifurahisha na muziki wake pia. Kwa hivyo ameonyesha kwamba hata yeye ni mwanamuziki. Kwa hivyo sio mbaya akiimba nyimbo.
Nani mwingine anakupunga sana hapa barani Afrika ambaye yani unamwaminia sana Alikiba? Yani unasema hey, huyu mkali, huyu mkali. Awe labda ni Kenya, Bongo, Nigeria, South.
Mimi nampenda Lokua Kanza.
Nani?
Lokua Kanza.
Nani vile sijasikia vizuri, samahani.
Nampenda sana Lokua Kanza. Lokua Kanza.
Ehe.
So nyimbo zake huwa napenda kusikiliza sana.
Ah, nani mwingine ama ni huyo huyo tu?
Sasa umeuliza nani unampenda kusikiliza nyimbo zake?
Oh, utaja mmoja. Oh, huyo ni mmoja tu. Hutaki kutaja mwingine.
Na wako wengi sana. Sasa nitakuwa simalize hizo.
Alright, sawa sawa. Tuzungumzie kazi mpya kabla nikuweke kwa kitu inaitwa Kumi Noma. Kuna kazi mpya inaitwa So Hot. I love it. I love the vibe, napenda beach ambience ambayo iko kwenye video. Tell guys, tueleze kuhusiana na ngoma nzima na the whole production of the video and everything.
Yeah, production imefanyika, amefanya Kimambo Beat ni producer ambaye namkubali sana, amebadilisha toni ya muziki ambao watu wanapenda kucheza hapa Tanzania na ana sound nzuri sana kama ya international. So ni kitu ambacho nimeona nifanye naye kutokana na rotation ya muziki wangu sasa hivi umegeukia sehemu nyingine ya kupeng. So nimefanya naye tracks kama 4 so far, ila zingine hazijatoka. Kwa hivyo watu wakae tayari kujiandaa kwa ajili ya muziki ambao unaokuja.
Alright, waingie wapi pale kwenye
Lakini waingie Audiomack, wanaweza kupata muziki wangu Audiomack, wanaweza kuingia katika store zote duniani. But Audiomack unaweza ukasearch Alikiba ikaja pale na ukanifollow. Vile vile YouTube nyimbo tayari imeshatoka, unaweza kuangalia. Sasa hivi kuna ile ya karaoke. Unaweza uka enjoy karaoke ya So Hot on YouTube.
Okay, sawa sawa. So hapa hivi Alikiba, niko na maswali 10 rahisi sana. Haihitaji kuumiza kichwa. Ile tu nakupatia, nikikuuliza wewe unajibu, unatoka nayo katika muda wa dakika 1. Uko tayari? Kwani una panic wewe? Ushaanza kupanic, angalia. All right, let's do this. Aya, Alikiba. Madem hawa wawili washaikuwa ma video vixen wako. Yupi ulienjoy sana kufanya naye video? Tanasha Donna, Hamisa Mobeto.
Mobeto.
Muda Asante sana. Muda mrefu ushawahi kuketi bila kuoga. Ulikuwa muda gani?
A day.
A day. Ushawahi lipa rent katika maisha yako, Alikiba?
Yes.
Mara ya mwisho ulilipa rent ilikuwa ni how much?
Milioni 7 Tanzania.
Milioni 7. DJ, hebu calculate hiyo pesa haraka haraka. Milioni 7 hapo, calculate, calculate. Haya, haya tuende kazi. Alikiba, ukiamka, kitu cha kwanza we ufanye uwaga kitu gani?
Nashukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Haya, wacha tuamini hivyo. Niambie hivi Alikiba, wewe ushaikuwa na demu wa Bongo na ushaikuwa na mademu na demu wa Kikenya, sio? Maanake mke wako Mkenya.
Yes.
Niambie madem gani ni mali safi? Mali safi, mali kuweza.
Wote.
Aye naye.
Kenya.
Kenya, DJ. DJ hapo ndo unaangusha magurudumu wewe.
Mali safi Kenya.
Afadhali iwe Kenya, afadhali iwe Kenya. Nakuulizaje? Ukiwa home, kitu gani ambacho ungependa kufanya kati ya kazi hizi mbili? Kupika ama kuosha vyombo? Which one do you prefer?
Kupika.
Joho, mheshimiwa governor, ni best yako, sio?
Yeah.
Mchagulie kazi kati ya hizi mbili. Bouncer wa club na video. Wanaume wanaitwa aje? Video vixen wanaitwa aje kwa wanaume? Haya, wao wanaume wa video, mchagulie kazi moja hapo hapo.
Video vixen.
Ile miwani miwani sio? Haya basi. Mara ya mwisho ushaikula kwa mama ntilie Alikiba ilikuwa when?
When I was not famous.
When you were not?
Nikiwa labda nadhani miaka 20 na kitu huko.
Oh, ukiwa huko
Hata hivyo mimi kula kwa mama ntilie, you mean hotels ama wapi?
Kwa mama ntilie yule kibandani pale nini mnaketi kwa vile vitu za kubend.
Na sikumbuki ise.
Haya, ngoja nikuulize, katika ufanyakaji kazi wako wote kama msanii, promoter ashawahi kutoka? Yaani akakutoka, akakusepa, akakukimbia, ukabaki hotelini umeduaa?
No, hapana, haijatokea hiyo.
Ushawahi date mademu wawili?
Lakini nishawahi kuibiwa.
Ushawahi kuibiwa?
Na promoter hiyo.
Pesa? Oh my God, hela ama nini?
Ni pesa tu. Yeah. I mean, kutapeli ni lazima, amewahi, yeah, ameshawahi.
Pesa tu. Ah, pole sana. Haya, two to go.
Asante.
Two to go, two to go. Alikiba, ushawahi date wanawake wawili at the same time?
No.
Ushawahi kuwa mchepuko wewe kwa kuwa mpango wa kando?
No.
Haujawahi kuwa mpango wa kando wa demu?
Yeah.
Ama ujui? Wasema ujui. Si vitu ujuani.
Labda sijui kwa sababu wewe unaonekana una experience.
Milogo pia. Usikuwe sure sana mwanamume.
Wewe unaonekana una experience. How did you know that I didn't know?
Wajua juzi Mbosso alifanya interview akasema yeye ashaikuwa mchepuko. Alikatia demu, demu akamwambia sawa, lakini wewe kubali tu kuwa mpango wa kando.
Yeah.
Mbosso akasema fresh. Sasa yeye Alikiba sijui.
Mimi haijaitokea. Mimi haijaitokea.
Ni vile hujui. Thank you so much.
Yeah. Thank you so much. It was nice interview.
Thank you so nice talking to you as well. Aya, ongea na mashabiki zako wa Kenya sasa.
Yeah.
Waongeleshe wa Kenya.
Much love, Kenyans. Na you know me, I'm here. That's my second home. Kwa hivyo nafurahi sana kama mnapata time na kuzungumza na mimi, kunisikia na kusupport muziki. Nimetoa nyimbo mpya, it's a club banger, so you can even part at home. Lakini vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube ya Kings Music na vile vile kusikiza muziki kupitia YouTube ya Kings Music. Sasa hivi vile vile they can download the app ya Audiomack wakafollow kuweza kupata info na nyimbo nyingi ambazo nimeshaweka za nyuma sana ambazo pia walitamani kusikia, labda ziko za nyimbo za zamani sana, pia nimewawekea za kwangu, so they can download and stream.
All right.
Thank you so much.
Tuko mbele pamoja. Malizia na hiyo basi. Sema waambie wa Kenya tuko mbele pamoja.
Yeah, Wakenya tuko mbele pamoja.
That's
Mimi I'm proud of Kenyan pia.
hapo sawa.
Yeah.
Everybody knows that we are the strongest.
The Illest Radio.